Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tuko katika wiki muhimu sana ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa 4 2024, siku ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafikisha miaka 60 tangu Tanzania na Zanzibar zilipoungana. Sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya muungano kitaifa zitafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Katika sherehe za maadhimisho haya, mgeni rasmi tunamtarajia kwa dhati kabisa atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika sherehe hizo pia zitahudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Pia tunategemea sherehe hizi zitahudhuriwa na wakuu wa nchi na wakuu wa serikali mbalimbali kutoka ndani na pengine hata nje ya Afrika, viongozi mashuhuri, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini pamoja na wananchi mbalimbali walioalikwa kuhudhuria sherehe hizi muhimu. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kuwa huu ni muungano wa kihistoria, muungano ambao umedumu kwa zaidi ya miaka hiyo ambayo tumekushaitaja, na ni muungano unaovutia kuwa somo kubwa katika uwanja wa kisiasa duniani. Ndugu waandishi wa habari, katika maadhimisho haya tunategemea kutakuwepo na shughuli mbalimbali za gwaride la majeshi ya ulinzi na usalama pamoja na burudani kutoka kwa wasanii maarufu nchini zitakazofanyika katika uwanja wa Uhuru katika mkoa wa Dar es Salaam. Ratiba mpaka sasa tulionayo, wananchi wanatakiwa kuanza kufika mapema saa 12 na ifikapo saa 1 tarehe 26 viongozi wataanza kuwasili katika uwanja wa Uhuru ambako maadhimisho haya yatafanyika. Aidha, tarehe 25 Aprili 2024 katika viwanja vya Tanganyika Peckers pale Kawe katika wilaya ya Kinondoni kutakuwa na tamasha kubwa la kihistoria la kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanzania. Na mgeni rasmi tunamtegemea kuwa atakuwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Katika tamasha hilo kutakuwa na burudani kabambe kutoka kwa wasanii wetu wakubwa nchini wakiwemo Diamond, Zuchu, Alikiba, Harmonize pamoja na wasanii wengine wengi ambao watahudhuria tamasha hili. Tamasha hili tunakusudia kuanza saa 11 jioni na kutakuwa na burudani hizo kama nilivyokushasema hadi ifikapo saa 3 usiku, ambapo washiriki wote watapata fursa kusikiliza hotuba kihistoria mubashara atakayoitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa Tanzania kupitia televisheni, na washiriki watapata muda, watapata fursa, watapata dakika za kuweza kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maelekezo yake. Vilevile napenda kuwakumbusha viongozi na wananchi wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kushiriki sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na kama nilivyosema, ikumbukwe kwamba huu ndio muungano wa kwanza uliodumu kwa miaka mingi, uliounganisha mataifa yaliyokuwa huru na ambayo yote yalikuwa huru. Mtakumbuka Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961 kufuatia na Zanzibar mwaka 1963, lakini vile vile Zanzibar ilipata mapinduzi yaliyopelekea sasa kuwa kama kichocheo cha muungano wetu kati ya Tanzania au Tanganyika pamoja na Zanzibar. Pamoja na haya, hatuna budi kuonyesha kwa vitendo kuwa Dar es Salaam ni jiji kubwa, na hivyo tunastahili kuwapokea wageni hao kwa shangwe, kwa vifijo, kwa nderemo, ili kuwa na maana halisi ya sherehe hizi za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na haya, ndugu waandishi wa habari, miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeshikamana na tumeimarika na maendeleo ya taifa letu yanajidhihirisha kwa vitendo. Kwamba tunapozungumzia muungano wa Tanzania au wa Tanganyika na Zanzibar, kuna factors nyingi ambazo zilipelekea sisi tukaungana. Mataifa haya, jambo la kwanza ni ile nia ya kuyafanya mataifa kuwa huru kutoka mwaka 1961 na kutoka mwaka 1963. Baada ya mataifa haya kuwa huru, manake jambo la kwanza tunapaswa pia kuwapa heko wale ambao walisababisha mataifa haya kuwa huru. Lakini jambo la pili, mtakumbuka kwa dhati kwamba baada ya Zanzibar kuwa huru, bado ule uhalali wa serikali ya uhuru wa Zanzibar, the legitimacy of the government of Zanzibar, ilikuwa bado iko questionable. Na ndio maana hali iliyokuja kutokea utawala wa Kiarabu baada ya kuanza kuwatoa katika uongozi wa Afrika wengi, ndipo Waafrika walipoungana na kuona kuna umuhimu sasa wa kufanya kinachoitwa mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa mantiki hiyo, mwaka 1963 kuelekea mwaka 1964, one among the factor that ignited to revolution ilikuwa ni baada ya utawala wa Mwarabu kuanza kumtoa katika mamlaka na madaraka hawa weusi ambao ndio wengi. Na kwa mantiki hiyo, muungano wa Tanzania au wa Tanganyika na Zanzibar kumbe usingalikuwa na maana kama mataifa haya moja asingelikuwa huru, lakini usingalikuwa na maana kama mataifa hii au taifa moja la Zanzibar lingebaki kwenye mikono ya kinyonyaji kabla ya mapinduzi. Kwa mantiki hiyo, tunapozungumzia watu ambao wamepelekea haya yote kutokea, tunaanza kuwaona kutoka kwenye uhuru kuja kwenye mapinduzi kuja kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, watu wote ambao wamehusika katika majaribio yote haya, ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imeratibu, na wote hawa waliobahatika kupewa umri mtawaona siku ya kilele tarehe 26 kwenye uwanja wa Uhuru, na pengine kama muda utaruhusu kwa mujibu wa ratiba, wapo ambao pia waandishi wa habari mtawahoji nini kilikuwepo wakati huo, na pengine nini wanaweza kueleza sasa na nini wanaweza kushiriki kuwaasa Watanzania